Naam, na kufuatia idadi kubwa ya wanafunzi wanaoacha masomo kutokana na mimba za mapema, vijana katika kaunti ya Pokot Magharibi wameanzisha mikakati ya kukabili hali hiyo hasa wakati wa likizo wa mwezi wa Agosti. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Kulingana na ripoti ya Baraza la Kitaifa la Takwimu ya Watu na Maendeleo, kaunti ya Pokot Magharibi imeorodheshwa ya tatu kwa asilimia 29, nyuma ya Narok na Homa Bay ambazo zinaongoza kwa mimba za mapema, hivyo basi kuwa kikwazo kwa elimu ya mtoto wa kike katika eneo hili. Ni kwa sababu hii vijana kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wameanzisha mikakati ya kukabili hali hii, haswa msimu huu wa likizo ya mwezi Agosti, kwa kuwafunza wadau mbalimbali ili kutoa hamasisho kuhusu athari za wasichana kuwa wazazi wenye umri mdogo katika maeneo hayo.
Vijana wote, kama unajua, kama ni wasichana wanaumia sana maybe kwa hii shida ya mimba za mapema, kwa sababu wakiozwa, wakishapata mimba wanaozwa, which means wanatoka shule, wataacha shule. Na pia unajua hao wavulana pia wenye wapatia wasichana mimba, inamaanisha kwamba pia watakuwa na majukumu ya uzazi.
Wanasema ukosefu wa taarifa muhimu miongoni mwa wasichana walioko mashinani ni mojawapo wa changamoto zinazowakabili wadau katika vita dhidi ya mimba za mapema katika maeneo hayo.
Tunajua huku nje watoto wetu wasichana ama watoto wadogo wanapata information ambayo si ile sawa sawa. Wanapata maybe kupitia kwa marafiki zao, kupitia maybe kwa sources ambayo haziko reliable.
Aidha, kaunti ya Pokot Magharibi inakabiliwa na idadi kubwa ya wasiojua kusoma na kuandika na kufikia asilimia 68, huku hali hii ikifanya serikali ya kaunti kuzindua elimu ya watu wazima mashinani. Swala ya mimba za mapema sio kero tu kwa wazazi, bali vijana hawa pia wanakerwa na swala hilo, huku wakianzisha mchakato wa kufanya utafiti kuhusiana na swala hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.